Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Venant Daud Protas. Mheshimiwa Naibu Waziri kuja kujibu. Mheshimiwa Chaya, wakati ukitaja swali lako 168 nadhani umesema 165. Kwa hiyo makatibu mtarekebisha taarifa rasmi za Bunge. Ni swali namba 168 na sio 165. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC imekamilisha na imeanza matumizi ya mifumo ya elektroniki kwa maeneo yote yenye huduma ya internet ikiwemo Tabora kwa ajili ya kuboresha huduma na kurahisisha upatikanaji wa tiketi mtandao kwa wananchi. Mfumo wa ukatishaji tiketi kwa maana e-ticketing ulizinduliwa mwezi Aprili mwaka 2020 kwa lengo la kupunguza matumizi, kuongeza mapato na ufanisi wa shirika pamoja na kuondoa mianya upotevu. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, serikali inaendelea na jitihada za kuongeza vitendea kazi kwa maana ya injini na mabehewa kwa lengo la kuboresha huduma kwa kuhudumia wananchi wengi zaidi, na tayari imesaini mkataba wa ununuzi wa mabehewa 22 ya abiria na vipuri kwa ajili ya ukarabati wa mabehewa 37 ya abiria. Aidha, kuongezeka kwa vitendea kazi hivi kutaongeza idadi ya safari za treni za abiria na hivyo kupunguza changamoto ya upatikanaji wa tiketi kwa wakati. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Venant Protas Daudi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mlundikano sana wa abiria katika stesheni ya Tabora mjini na stesheni zinazofuata za Goweko, Tula na Malongwe. Wakienda pale wanakosa tiketi au tatizo la mfumo. Je, serikali haioni haja ya kuongeza mabehewa ili wananchi wanapokwenda kupata huduma hiyo waweze kupata huduma na siti ili waweze kusafiri? Swali langu la pili, kumekuwa na changamoto ya mfumo, wakienda pale mfumo na ukiwa chini hawawezi kupata tiketi. Je, wakipanda kwenye treni wanapigwa faini 100%. Je, serikali haioni kuboresha hizi mifumo ili abiria akienda pale asipate usumbufu wa kupata tiketi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Venant Daudi Protas, mbunge wa Igalula kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia masuala haya ya mifumo pamoja na wabunge wote wa mkoa wa Tabora. Hata hivyo, ameomba swala zima la kuongezewa mabehewa ili kuweze kuwa na ruti nyingi katika kusafirisha wananchi ama abiria kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tayari alishatoa idhini na tulishasaini mkataba wa ununuzi wa mabehewa mengine mapya 22 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 14, lakini pamoja na hilo tutakarabati behewa 37 ili kuongeza safari za kutoka Tabora kuja Dar es Salaam. Lakini swali la pili anasema changamoto za mfumo. Ni kweli wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto za mfumo kwa sababu ya internet, na nilishatoa maelekezo kwa uongozi wa TRC kwamba sasa wafikiri nje ya mfumo huu ili watumie mfumo unaoitwa USSD, kwa maana ni Unstructured Supplementary Service Data, ili kuweza kupatikana mfumo wakati wote. Lakini hata hivyo mfumo tulionao unaruhusu kufanya kazi kwa njia offline mode. Nitoe maelekezo na maagizo kwa matiti pamoja na wote wanaohusika na masuala ya booking clerk kwamba wahakikishe ticket zinapatikana hata kama mfumo upatikani, kwa sababu unaruhusu mfumo wa offline mode. Asante Mheshimiwa Spika.